Dci Fred, thank you. Lakini learn to talk faster bwana. Huwezi ongea polepole hivi. Unajua unaongea polepole nasikia na feel kuingia hapo ndani niongee, nikwambie niongee kwa niaba yako. Wenye unaongea polepole na feel kuingia hapo niongee kwa niaba yako. Mimi hiyo story ya 1 year ninge explain at 5 minutes. 5 minutes ama 3 minutes hiyo story ya 1 year. Ninge explain na 1 minute na 5 minutes. Hivi ndio ningeanza. I'm just telling you you need to learn how to explain things in a brief. Lakini historia ya 30 minutes unafaa brief na 5, story ya 30 minutes unafaa brief na 5 minutes umemaliza. 5 minutes umemaliza. Hiyo story ungefanya tu hivi. Umefanya vizuri sana, umeongea, lakini hujaongea vizuri. Yaani umejaribu explain lakini you are so low. Wacha kuongea English moja ufikirie tena, ongea ingine, ufikirie, ongea ingine, ongea kama Kameme FM. Ongea hivi. Let me tell you. Ongea hivi. Senior Dave met officer called Oscar with his girlfriend called Grace. Senior Dave found out that Officer Oscar sell the child, Grace child. Kumbe he didn't sell her. He didn't sell him, I don't know. Ikaendelea hivyo, wenye Oscar aliona Grace atamwanika, wakakidnap Grace na someone called Chorea. Hiyo unaenda, hiyo nimejua nimeliwa second, nimeshamaliza mambo kama nimeshaongelelea mambo kama sita. Baadaye mfano Senior Dave, one so called Uncle Simeon alisema Senior Dave achana na hii case. Senior Dave alikataa. Sema tena huyu Oscar akaletea Senior Dave 50,000 ila delete video isijulikane. Dave alikataa, kichwa ngumu, kiburi. Unaendelea ukisema mambo ikaendelea hivyo, mambo ikaendelea hivyo, mimi ndio nilikuwa na hii case, mimi ndio nilikuwa na hii case. Tukaendelea, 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 tukapata Chorea, tukaenda tukamshika huyu jamaa anaitwa Chorea. Tukamwacha kwa gari kwa bahati mbaya kwa sababu akili yetu haikuwa inafanya vizuri, tukawasha gaidi kwa gari, tukaenda kutafuta gaidi brother yake. Akachomoka na gari. Tukatafuta gari, tukatafuta gari, tukatafuta gari, tukapata gari, tukatengeneza. Sasa tukasema tena tumetafuta, tumetafuta, tumetafuta. Mimi nikaambiwa niache hiyo case, nikapewa kazi mingi. Sasa mimi nikaenda nikaacha hiyo case. Na vile niliona hii case imewachwa, vile niliona hii case imeachika, there's a guy called Officer Chala akaingililia kwa hii case. Akaingililia, akaingililia, akapambana na hizi magaidi, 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 magaidi. Champe akashikiliwa, Champe akapotea. Tukaenda tuko na ofisa mwingine called Njagi. Sasa wakati huyu Officer Charles and Senior Dave wakaenda wakapotea one week. Wakakaa, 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 Njagi akaingia. Njagi akaingia kufuatilia kidogo, kufuatilia kidogo, kufuatilia, wakakidnapiwa na wakakidnapiwa hao pia mbio. Dave akachomoka mbio. Akachomoka mbio na kinyasa. Njagi akaenda huku. Mambo ikasambaratika. Hiyo wakati tulikuwa na director anaitwa Dante. Mambo ikaendelea hivyo. Mambo ikaendelea hivyo. Wakati mambo ikaendelea hivyo, kwa hiyo harakati tukapata, tukafuata, tukafuatilia, tukapata mama ya Chorea yule alikidnap, alienda ndani ya gari ya Senior Dave, akaenda na Champe, kila kitu. Tukafuatilia, tukafuatilia, tukapata mama ya Chorea. Tukachapa risasi moja kwa mama, kwa nani? Kwa mkono wa mama Chorea. Kwa mkono wa dada yake Chorea. Ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo. Zingine napita pita ili ni brief, brief. Lakini Fred unaongea pole pole sana. Mambo ikaendelea hivyo. After mara hiyo hiyo, hiyo hiyo, someone called Officer Ibrahim alikuja hapa, lakini alikuwa mweupe na tulikuwa tunamsuku sana kwa sababu kwa hii studio tumekuwa na ofisa wasaliti sana, ofisa wasaliti sana. Huyu ofisa Ibrahim akanipigia simu nirudi kwa hii case, nikarudi nikaendeleza hii case. Kwa hii harakati Charles akajifanya, wakati Charles alijifanya anapigwa bunduki kwa mguu, Charles alijifanya, tukaenda. Hiyo nilikuwa nasahau hapo. Senior Dave akaenda na huyu Charles kwa msituni, eh? Wakati alienda na huyu Charles kwa msituni, baada ya Charles kupigwa risasi, hiyo ndio siku kupiga msumari kwa msituni. Huyu Ibrahim Akapeana maofisa wawili called Rashid na sijui nani. Baada ya hapo wakademand pesa barabarani kama wewe wako na ofisa Charles, kama wako na ofisa. Tangu baada ya hiyo Charles akipigwa risasi miguu, ikaendelea hivyo, mimi ndio nikaletwa niendeleze na hii case. Wakati nilikuwa naendeleza na hii case, mambo ikatoka mingi, ni mimi nikatafutwa na windwa huku, nimevamiwa, vitu zangu zimeibiwa, pesa zangu ziliibiwa, eh? Sasa wakati nilichukua hii case, ilipata kama huyu jamaa umeshika Nicholas alikuwa jambazi tayari huko, alikuwa jambazi, alikuwa amevaa nguo za serikali. Sasa kutokea hapo yule Shore akafutwa kazi. Sisi hatukuwa tunajua Bravo. Bravo tumekuwa tunajua tu wakati Rashid and Onyancha alikuwa Rashid Onyancha huyu alikuwa ajifanya brother yake alipigwa risasi, eh? Ndio hiyo wakati ndio ilikuwa siku ya kwanza mimi kuona Bravo kwa kamera. Bravo akatuma warning to Sina Dave. Hapo ndio nilipatana na Bravo. Dakika kidogo huyu before that huyu jamaa anaitwa Nicholas Champe. Nicholas Champe ndio alipeana baba Sina Dave. Ndio Bravo wakati Bravo alipeana baba Sina Dave kwa Chorea. Chorea akachukua baba Sina Dave akapeana kwa Bravo. Ndio safari imekuja Tanzania, imekuja Malindi. Mkang'ang'ana, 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 mkapata. Sasa wakati hiyo ilipata Charles ameingia kwa gang, kumbe alienda kufanya uchunguzi. Kutokea hapo wewe ukaenda Mombasa, ukaenda ukuja Malindi, Mombasa. Kwa kuja Malindi mkafanya uchunguzi wenu, mkang'ang'ana, mkashika Bravo. Sikumuua, nikafanya order letewe town, letewe Nairobi. Tumetembea na yeye tukamuuliza swali hakujibu. Baadaye akapelekwa court, ndio huyu jamaa anajiita nani akajitokezea. Tukapewa ofisa wawili, mmoja alikuwa anaitwa Kibet, mmoja alikuwa anaitwa sijui Rashid. Ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo. Aya, huyu Kibet na huyu kumbe Kibet kumbe alikuwa na njama kunimaliza. Aya, huyu Kiplangat. Kiplangat akakuja kwa studio akashika director yangu. Dakika hiyo ilipata kama Champis alishapatikana kweli. So I don't know. Hiyo ikaendelea hivyo, eh? Kibet Dev akakuja akashika Kibet, akamdemand akasema kila kitu. Aya, akamfungia ndani. Akashika Kiplanyas, akamfungia ndani. Mambo ikaendelea hivyo, mambo ikaendelea. Mimi kesho yake nikapiga watu wawili ngumi hapa hadi mkono yake ikavunjika. Kutokea huko, hiyo ni unajua nimeongea for 5 minutes. Nimeongea for 5 minutes na nimesha explain maneno ya 8 months. Nimebaki tu na 4 months. Nimebaki na 4 months words. Kutokea hapo, wakati mimi nika nini, how do you call it? Or how do you call it? Dakika kidogo kidogo Kiplanyas Devo akatoka akawacha Kiplanyas kwa studio. Akaenda kufuatilia mambo ya gari yake. Alienda kutafutia nini? Devo alienda kutafuta nini ile wakati? Gari yake iliibiwa. Kwani Devo alienda wapi ile siku? Alienda kutafuta usaidizi, aenda kuripoti Kiplanyas kwa OCA, kwa IPOA. Akapata lawyer yake akampea mwizi, akaenda kumiba gari yake. Ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo, kesi ikadelay, kesi ikadelay, Kiplanyas akatoka. Na kidogo Devo akakuja akashikwa. Devo akashikwa, Bravo aliachiliwa na 60 million, amekuja kuthreaten watu tena. Kutoka huko mwenye alikuwa na Dev kule alikuwa fake DCI. Ukitoka huko Dev Bravo bado anatuma ma threats, ma threats, ma threats. Wakamfuata hadi Tanzania. Wakati huyo huyu Kiplanyas umeshika. Huyu sasa mmefuata Bravo hadi Tanzania. Mlipomfuata Tanzania na Pastor Joshua, Bravo aliombewa huko akabadilika. Tell that guy Bravo is a clean man now. Mkamtolea dhabihu, dhabihu imekataa ku accept, Mungu amekataa ku accept. Alafu malizie huyu DCI kumuuliza mbona alikuja na sumu kwa Sina Dave Studio. Muulize, mkuulize hiyo swali. Mbona alikuja na hiyo sumu? Because nimeona is a good DCI. But why did you came with sumu kwa Sina Dave Studio? Why? Why doing that?